Jina lake otusifu, jina laleta amani, laleta uzima, jina lake laleta furaha, jina lake laleta ondoleo la dhambi. Hakuna jina lingine, tusifu jina lake lina uwezo, jina la Yesu, oh, lina baraka, jina la Yesu, oh, lina ushindi, jina la Yesu, oh, lina uwezo wa kushinda dhambi. Jina la Yesu lake, oh, jina lake Yesu, jina lake Yesu, jina lake Yesu. Amen. Basi.
Na wewe Mkristo, wewe uliye kanisani, wewe mahubiri haya yote haya, hii dhiki yako hii na kutofaulu kwako huku,
And you are Christian in church. All this preaching, your tribulation here, and your failures. No, your heart is astonished.
moyo umepumbaa. Angaa ujiulize, mimi hapa nilifuata kushindana hapa?
At least question yourself. Did I come to argue here?
Mimi hapa nilifuata kupinga hapa?
Did I come to oppose here?
Ndio mimi ili niokoke.
That's why for me to be saved,
Nilikuwa humu na mashauri mengi, lakini ufahamu ulinijia mkutano wa Malindi wa mchungaji Musaidi Baba alihubiri 2003, taa kuzima kwa mtu kulani wazazi.
I was here many counseling, but the understanding came to me. That is in Malindi during the crusade, the man of God. He preached 2003, a lamp going off for one cursing the parents.
Nilikuwa na mashauri mengi kila siku ya nipone kifua,
I had plenty of counseling every day. The chest was not okay, but I was not enabled the understanding to consider for this to come upon me.
lakini sijajaliwa ufahamu wa kuzingatia hata haya yanipate. Hizo dhambi nazinena kwa kukimbia yale mawe ya mashaka, lakini ufahamu kwamba nilifanya uovu, majuto kwamba kule moyoni nilifanya maovu, ufahamu huo haukunijia haraka.
I'm speaking the sins, fleeing from the miseries, the stones. But the understanding I committed wickedness, regret that in my heart I committed evil. That understanding didn't come to me earlier.
Lakini siku hiyo alihubiri sana sana sana, niliona machozi inatoka.
But that day he really preached intensively. I found myself weeping.
Haleluya!
Hallelujah.
Alihubiri mpaka akasema, wengine hata umepotelea Malindi hapa, mnachoma nyama, nyama choma na kubadilisha wanawake, na wazazi wenu wanaishi na njaa huku, hata mna miaka hamjaenda kuwasalimia tena, mwataka kufanikiwa kwa biashara zenu,
He preached till he said, some are lost in Malindi right here. You are roasting meat, and exchanging women, and your parents are living hungry. In fact, it's years you've never gone to greet your homes. Again, you want to prosper in your businesses.
watoto wenu wasome wapite mitihani, na mnayofanya ni machafu.
Your children to pass exams. And what you're doing is so evil.
Wazazi wanakaa kana kwamba hawakuzaa, na mko humu Malindi, mko humu Mombasa humu,
Parents are living as if they never brought a child in this world. And you're right here in town, Malindi, Mombasa here.
maana taa zimezima.
Because your lamps are off.
Nilijaliwa ufahamu, sikuwa nao miaka yote, naungama dhambi tu, maana miracle ukihubiriwa paka ukae chini useme dhambi zako,
I was enabled to understanding I never had before, that I didn't have all the years. I was just confessing sin, because in miracle you have to confess your sins at the preachings.
lakini yale majuto kwamba kweli huu ni uovu hamna.
But the regrets I committed evil was not in me.
Navuta kiti, maana miracle revival ni useme maneno yako ndio utaombewa.
I was coming for counseling because miracle revival, you have to share your issues. Then you'll be prayed for.
Nasema maneno yangu kwa ajili ya kuombewa nipone kifua, lakini ufahamu kwamba kweli ndio nafanya ni uovu na nataka kubadilika, hakuna.
I speak my issues because of prayers to be healed. But the understanding now, what I'm committing is evil. And I want to change. Didn't come unto me.
Lakini siku ya ufahamu ulikuja,
But that day the understanding descended unto me.
sina mbele wala nyuma, nimejaa mashaka.
I was destitute, full of problems.
Na kutoka mwaka huo ndio nilianza kupona.
And from that year, he started being healed.
Alisema mwaka huo maneno haya, aliita watu wote waje niwaombee toba.
He said that year, this was, he called all to come for prayer of repentance.
Mimi nilikubali toba, hata sikujiona naokoka.
I accepted. I didn't feel I'm saved.
Mbona mimi ni mtu wa manunguniko?
Why am I one of murmuring?
Miracle nilikuja kunungunika kweli?
Did I come to murmur in Miracle Church here?
Nilikuja kudharau watu?
Did I come to despise people here?
Nikajua hii ni laana kwangu, kwa sababu nilidharau baba.
I knew there's a curse here because I despised my father.
Nina laana mimi, nilidharau baba.
I have a curse with me. I despised my father.
Na mdharau babake au mamake, taa lake litazima, kokote aendako hatakuwa na mema.
And when despising father or mother, his lamp will go off. Wherever he goes, he won't have good things with him.
Nalaumu watu hawanipendelei,
I was blaming people they don't favor me.
nataka nipendelewe, neno mazuri.
I want to be glorified and favored.
Nikajaliwa ufahamu, ni haki yangu niwe na mashaka haya, ni haki yangu niwe na ufukara huu, ni haki yangu niwe na dhiki hizi.
I was enabled understanding it's my right. It's my right to be bankrupt. It's my right to have these miseries.
Huu ni uovu wangu.
This is out of my wickedness.
Nikaona machozi inatoka.
I found myself weeping at the same time.
Alisema siku hiyo maneno haya, mkitoka hapa kila mmoja aende akaone wahubiri wake huko kwa makanisani mnakoenda huko, mkatengeneze maneno haya.
That day he said, these words, when you live here, everybody to go and say his preaching in churches, wherever you're going. Go amend these issues.
Mimi nilibaki wiki mbili
I remained for 2 weeks
nimejaliwa ufahamu.
after being able to understanding.
Siku nyingi nilikuwa naungama hiyo dhambi, lakini kwa nia ya kule kwa ndani na laumu baba.
So many days I used to confess that sin, but in me blaming my father.
Huyu baba angekuwa na njia nzuri, angelea boma vizuri, mimi ningeingia dhambi hizo za kumlaumu.
This father, could he be making good ways? Could he be keeping the home good? Would I have got to this sin blaming him?
Lakini nakaa chini naungama, nilichukia babangu, lakini kwa ndani namlaumu.
But I sit down, I confessing, but in me, I was still blaming my father.
Nilikosea kwa sababu ya babangu.
I was misguided because of my father's.
Yeye angetunza boma vizuri.
Would he have kept the home good?
Haleluya.
Hallelujah.
Nikajaliwa ufahamu.
I was enabled the clarity.
Nilikaa wiki mbili, hata niko kwa gari machozi inatoka.
I stayed for 2 weeks in the vehicle weeping.
Niko kwa gari naenda safari machozi inatoka.
In the vehicle traveling, I'm weeping that time.
Mpaka nafanya kujificha abiria wasinione.
Till I heard myself, the passengers not to see me.
Nafanana kama naenda matangani.
I sound like I'm going for a funeral or burial somewhere.
Najuta.
I'm regretting that.
Naona baba alikuwa muhaki.
I feel my father was right.
Mimi ndimi mudhambi.
I'm the one who is a sinner.
Angekuweko leo, maana alikuwa ameaga.
Could he be there today? Because he had passed on that time.
Sijui ningemheshimu je, Mungu nisamehe.
I don't know how much would I have respected him.
Majuto hayo sikuwa nayo hapo kwanza.
I didn't have the regrets before.
Naungama dhambi kama kawaida.
I was just confessing sin as usual. People normally do.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikajaliwa majuto, ufahamu wa kujutia dhambi zangu.
I was enabled the deep regrets. Regretting because of my sin.
Nikaacha kulaumu watu, kuona watu ni wabaya, wananifedhesha kwa nini?
I forsook blaming people, feeling people are bad. They dismay me, why?
Hawanitambui kwa nini?
They don't acknowledge me, why?
Wananitukana kwa nini?
Why are they insulting me?
Haleluya.
Hallelujah.
Kajua fedheha hizi na dhiki hizi ni dhambi zangu.
I knew all these dismays and these miseries have been caused by my sins.
Sikuiweka amri ya kwanza ya ahadi.
I didn't keep this first commandment with a promise.
Nilijaliwa, nilimaliza wiki mbili kena magotini ni machozi.
I was enabled. I stayed for 2 weeks going on knees, praying, weeping.
Si machozi ya kujisikitikia umasikini wangu au dhiki zangu, dhambi.
Tears not because of my poverty or my own miseries, sin.
Nasikia Mungu nisamehe.
I feel God forgive me.
Kutamani siku zinaweza kuwa kuregeshwa nyuma, na baba ndiye huyu, nisingemtukana vile, nisingemdharau vile.
Desiring, could the days be reversed or rewinded? And then I see my father. I would not have insulted him. I would not have despised him.
Na ufahamu umekuja moyoni kuona kweli nateseka ni uovu wangu.
And the understanding has come to my heart. Seeing I'm suffering because of my wickedness.
Haleluya.
Hallelujah.
Baada ya wiki mbili hizo
After those 2 weeks,
sikuwa nataka kuona mashauri wa wahubiri hapa.
I was not easy to come for counseling preachers.
Nikasikia pigapo magoti, nasikia baridi, nasikia baridi kwamba nikasikia kusamehewa.
I felt, whenever I kneel down, I feel the breeze coming onto me. I feel like I'm forgiven now.
Kasikia kule moyoni kule kuna kitu kimeingia, amani imeingia.
I felt in my heart, there's something that has come in. Peace has come unto me.
Nikasikia hiyo dhambi Mungu amekubali moyoni mwangu.
I felt the sin God has accepted truly. In my heart, I felt peace coming unto me.
Nikasikia amani imeingia. Nikasikia amani imeingia.
I felt peace coming unto me.
Nikasikia amani imeingia.
I felt peace coming unto me.
Nikasikia amani imeingia.
I felt peace coming unto me.
Nikajaliwa ufahamu wa majuto.
I was enabled the understanding to regret.
Nikaacha kulaumu watu.
I forsook blaming people.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi nilikuja hapa lakini nasikia amani.
That is it. I came here. But I feel full of peace in me.
Nikamwona mzee Mwangoma.
I saw Pastor Mwangoma.
Tukaja pale juu pale.
We came upstairs here.
Nikamwambia ile injili ya mwezi wa 9 kule Malindi.
I told him the gospel in September, Malindi,
Ah, mimi nimeona wokovu. Ehe.
I've really seen salvation. What is it?
Basi naongea huku nina amani.
So I was taking with a lot of peace in me.
Nasikia kusamehewa.
I feel forgiven that moment.
Nilitambua kweli fedheha zangu na mashaka nilionayo.
I recognize truly my dismays and the problems I have.
Hata nimeishi nikilaumu watu bure.
I've lived blaming people.
Ni uovu wangu.
The cause is my own wickedness.
Lakini Bwana alinijalia ufahamu.
But the Lord enabled me the understanding.
Na wiki zote hizi mbili tatu nimeishi nikitubu sana.
And all these 2-3 weeks I've been repenting deeper.
Hata hapa moyo nasikia amani.
In fact, in my heart I feel peace.
Lakini mchungaji alisema lazima tushirikishe.
The man of God said we should share out.
Hata yeye aliniangalia akasema, ndugu,
He looked at me and said, truly, brother,
hiyo amani ambayo umeipata ni kuonyesha umesamehewa.
the peace you've got, it means you've forgiven.
Enda zako mshukuru Mungu.
Go thy way and thank God.
Enda zako shukuru Mungu.
Go thy way and thank God.
Na kutoka siku hiyo nilipojaliwa ufahamu huo, ufahamu wa kuelewa la Mungu, miaka yote nikihubiriwa, ikifikia dhambi yangu imetajwa, nasikia vita na huyo mhubiri.
And from that day, when I was enabled that understanding, the understanding to understand the word of God. All the years I'm preached to, when my sin is mentioned, I feel like fighting the preacher.
Aliambiwa na nani?
Who told you my issue?
Je, ni mke wangu alienda mashauri?
Is it my wife went for counseling?
Lakini siku hiyo nilisikia kukubali, ufahamu ukanijia ni wovu wangu.
But that day, I felt I'm accepting the understanding coming unto me.
Na kutoka siku hiyo kuliingia unyevu ndani ya nyumba yangu.
And from that day, some dewness came to my house.